Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kuna kuku aina nyingi hapa duniani, lakini leo nakuletea kuku aina ya Kuroiler. Asili ya kuku hawa aina ya Kuroiler ni kutokea nchini India. Hawa ni kuku wa kibiashara, yani kama broiler kienyeji. Kuku hawa wanakuwa kwa haraka sana, miezi 3 mpaka 4. Anakuwa yupo tayari kwa kuliwa na kuingizwa sokoni kama akipewa matunzo mazuri. Sifa ya kuku hawa ni kwamba wanataga vizuri, na kuku hawa kwa mwaka unaweza ukavuna mara tatu kwa makadirio ya miezi 4. Hata hivyo, kuku hawa walianza mnamo mwaka 1990. Kuroiler ni kuku ambaye ametokana na mchanganyiko wa dume la broiler na jike aina Rhode Island Red au dume la White Leghorn na jike la Rhode Island Red. Kuku hawa ni moja kati ya kuku wasio na gharama kubwa katika kuwafuga, lakini pia wana faida kubwa pindi ukiamua kuwafuga. Lakini pia kuku hawa ni moja kati ya kuku ambao wasio na gharama kubwa katika ufugaji, lakini pia wana faida kubwa pindi ukiamua kuwafuga. Lakini pia kuku hawa ni moja kati ya mbegu ambayo inafanya vizuri sana katika nchi nyingi. Kwa mfano, mwezi wa kwanza ukiingiza vifaranga bandani hadi mwezi wa 4 utawauza. Mwezi wa 5 ukiingiza vifaranga bandani hadi mwezi wa 8 utawauza, na mwezi wa 9 ukiingiza vifaranga bandani hadi mwezi wa 12 utawauza. Kwa hiyo ni mizunguko mitatu kwa mwaka mmoja. Hivyo ni mbegu bora sana inayojulikana kwa uvumilivu wa kustahimili mazingira yoyote, hata yale magumu, na wanaweza kuhimili magonjwa na hata pia kuwafuga kienyeji na kuweza kupata matokeo mazuri sana. Lakini jambo zuri sana ni kwamba hawaambukizwi magonjwa kirahisi na hutaga akiwa na miezi 5. Lakini kwa upande wa jogoo anaweza kufikia kilo 5 akiwa na miezi 5. Na hebu tuangalie sifa za kuku hawa aina ya Kuroiler. Na sifa ya kwanza ni aina ya kuku ambao hutumika kwa matumizi, yani nyama pamoja na mayai. Vile vile kuku mmoja ana uwezo wa kutaga mayai 150 kwa mwaka ukilinganisha na kuku wengine hutoa 40 mpaka 50 kwa mwaka. Na sifa ya tatu, madume ya Kuroiler huwa na kilo 3.5 na jike ni kilo 2.5 ukilinganisha na kuku wengine dume huwa na kilo 2.5 na jike ni kilo 1.5. Na sifa ya nne pia ni moja kati ya aina ambayo haipati magonjwa kirahisi, yani disease resistance. Na sifa ya tano, kuku hawa hawana gharama sana katika kuwalisha kwa sababu wana uwezo pia kula chakula kama kuku wa kienyeji. Na sifa ya sita ni kwamba wanakuwa haraka. Sifa ya saba, wanataga kwa muda mrefu zaidi mfululizo, yani hata miaka 3. Na sifa ya nane, wana nyama nyingi. Sifa ya tisa, mayai yake yana kiini cha njano iliyokolea. Na sifa ya 10 ni wanakula kidogo sana ukilinganisha na aina nyingine ya kuku, yani kiasi cha gramu 14 tu kwa siku. Na sifa ya 11, wanaweza kufugwa ndani au kuachiwa huru. Na sifa ya 12 na ya mwisho, wanakomaa haraka katika kipindi cha miezi 2 mpaka 3. Lakini muhimu ni kwamba kuku aina ya Kuroiler wanafanya vizuri zaidi katika upande wa uzalishaji wa mayai na kwa ukuaji wa haraka. Hata hivyo, Kuroiler huwa na faida zaidi kuliko kuku wetu wa ndani, yani wa kienyeji kwa ujumla. Hivyo waweza kuishi chini ya hali hiyo tu kama moja ya kuku wa kienyeji, lakini uzalishaji wao ni wa juu sana ukilinganishwa na kuku wa ndani. Kuroiler ni kuku ambao asili yake ni kutoka India, hivyo anajulikana kwa kuwa na nyama tamu, mbali na uwezo wa kuishi katika hali ya kawaida kwa mtu yoyote, hususan katika nchi zilizoendelea kama yetu. Na mara zote anazalisha mayai 150 katika mwaka, kinyume na kuku wetu wa asili ambao huzalisha mayai kati ya 40 hadi 50 katika kipindi cha mwaka. Na hata katika ukomavu uzito hufikia kilogramu 3.5, na hivyo fanya kuwa ni kuku bora wa nyama ukilinganisha na kuku wengine wa nyama ambao hufikia uzito kilogramu 2 au 2.5. Na tukiangalia kwa upande wa banda la kufugia kuku hawa, basi unaambiwa kuku hawa walivyo ni kama kuku wengine, banda lazima liwe bora ili kuweza kupata kuku bora pamoja na mayai mengi. Ila pia kuku aina hii ya Kuroiler sio lazima wafugie ndani moja kwa moja. Unaweza kutengeneza sehemu ambayo utawafungulia ili waweze kujipatia chakula tofauti na kuku wa kisasa. Lakini pia unashauriwa basi ni vyema kila wakati ukazingatia usafi, kwa maana ni jambo muhimu, hivyo ni vyema kuzingatia hilo. Na kwa upande wa chakula ni lazima kiwe bora ili kupata kuku bora pamoja na mayai ya kutosha. Hivyo kuku jike mmoja anakadiriwa kula kilo 5 mpaka 8 kabla ya kuanza kutaga. Na vile vile ni muhimu sana kwa mfugaji kujifunza jinsi ya kuchanganya chakula chenyewe. Lakini pia kuanzia siku ya kwanza hadi wiki 4 unatakiwa kuwapa chakula cha kuanzia, yani chick starter mash. Na kuanzia wiki 4 hadi 8 unawapa chakula cha kukuzia, yani chick grower mash. Na pia kuanzia wiki ya kwanza kuanza kutaga hadi mwisho unatakiwa kuwapa chakula, yani layers mash. Lakini pia inakadiriwa kuwa na drinka 15 na vyombo vya kulia chakula wastani wa kuku 1000. Hivyo mfugaji anaweza kulisha aina hii ya kuku kwa kutumia mabaki ya vyakula pamoja na mabaki ya mazao kama vile pumba za mahindi, punje za mahindi na aina za majani yanayopatikana shambani, na bado akapata matokeo sawa na vile ambavyo angelisha aina nyingine ya kuku. Ingawa gharama za uzalishaji wa aina hii ya kuku ni mdogo sana, hivyo ni vyema mfugaji akahakikisha kuwa na kuku hawa pia wanapata lishe ambayo ni salama kwa afya ya mifugo. Pia kuweka uhakika zaidi wa ufanisi na usalama wao. Aidha, kwa kuwa aina hii ya kuku hutaga mfululizo bila kuyatamia, hivyo mfugaji hana budi kutumia kihatamizi kwa ajili ya kuangulia vifaranga ili kuendeleza kizazi cha aina hii ya kuku katika shamba lake. Lakini ni muhimu kuhakikisha kuwa Kuroiler wanapata aina zote za chanjo tangu siku ya kwanza kuanguliwa kama kuku wengine wa kienyeji. Pamoja na kuwa wanastahimili magonjwa, hii itawasaidia kupambana na mazingira na kuwa na ufanisi zaidi kwa mfugaji. Hivyo unashauriwa kuhakikisha unafuata taratibu na hatua zote za chanjo. Na kwa upande wa soko la kuku hawa ni mkubwa mno, kwa maana ni wazuri kwa mayai na nyama, na mpaka kupelekea wafugaji wengi kuhangaika kutafuta vifaranga vizuri vya kuku aina hii ya Kuroiler. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya kuku wa aina ya Kuroiler, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.